Ambao ulikuwa umesimama kwa muda mrefu umeanza rasmi tena chini ya idara ya serikali ya makazi na ustawi wa miji kupitia mpango wa mageuzi ya kiuchumi. Akizungumza Garissa wakati wa makabidhiano, mkurugenzi wa mradi wa nyumba John Karanja alisema kuwa mradi huo wa thamani ya shilingi milioni 227 unajumuisha majengo matatu yenye jumla ya nyumba 150. Karanja pia alisema kuwa serikali imejitolea kuhakikisha maafisa wa polisi wanaishi katika mazingira yenye heshima na usafi. Kamishna wa kaunti ya Garissa Mohamed Mwabudzo alithibitisha dhamira ya serikali ya kukamilisha mradi huo kwa muda wa mwaka mmoja ili kuboresha hali ya maisha ya maafisa kote nchini.
Total number of units is 150 units, and they have other social amenities as well. There will be the garbage receptacle, there will be powerhouse, there will be paving and civil works encompassing in this project as part of the BETA product, the bottom-up economic transformation of this government. Affordable housing program has several products, one of them being institutional and police housing. So in a bid to make sure that all the sectors are included in affordable housing, His Excellency the President, in his wise wisdom, brought in the police housing into the bracket of affordable housing. So to make sure that our officers live in a dignified and clean environment, the government is very deliberate to ensure that all the police houses, both new and those that in one reason or the other may not have been completed, are completed.
Madhumuni ya kufika hapa ni kuja kumpatia mkandarasi ardhi hii ili aweze kukamilisha ujenzi wa nyumba za maafisa wa polisi.
Kwingineko, gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne